Na ukisoma sheria yetu ya ushahidi sura ya 6 inampatia mtu yoyote mamlaka ya kuleta idadi ya mashahidi ambao yeye anaamini wanaweza kuja kumsaidia kwanza kuimarisha kesi yenyewe, lakini pia kuja kutoa ushahidi wao, lakini pia kuja kusaidia ili mahakama iweze kuhakikisha inatenda haki.
Ndio.
Unajua kazi ya mahakama isitafsiriwe kama ni kufunga watu. Kazi ya mahakama ni kutoa haki kwa kile unachostahili.
Ndio.
Yeah.
Umeanzia sehemu nzuri sana na naomba sehemu hiyo inawezekana tumeenda mbali, lakini hiyo sehemu ndio inayo trendi sasa hivi. Na ukifuatilia anatajwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutajwa kama shahidi wa Tundu Antipas Lissu, yeye mwenyewe anatajwa mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi wa idara hiyo ya usalama wa taifa anatajwa, DCI wanatajwa, aliyekuwa makamu wa rais ni Dr.
Ndio.
Mpango.
Mpango, anatajwa aliyekuwa waziri mkuu Kassim Majaliwa. Nafasi hizo za juu, kuna sheria ikoje? Nisikubane sehemu moja. Sheria ikoje kuhusiana na watu wakubwa kama hawa kutajwa kwenye kesi kama hizi kama mashahidi? Na je, wana uwezo wa kuitwa mahakamani? Na utaratibu ukoje? Je, kuna kizuizi labda ambacho inawezekana wakakubalika kuletwa mahakamani ama kuitwa kupewa zile summons na mahakama au ikoje? Naomba kisheria utusaidie katika hilo ili kidogo tuweze kuweka hali hii sawa na watu wawe na uelewa kisheria. Karibu sana.
Kwanza tufahamu shahidi ni nani? Jambo la msingi.
Shahidi?
Tulijengee msingi wetu kutokea hapo. Shahidi ni nani?
Ndio.
Sio tu shahidi wa aina gani. Shahidi ni mtu yeyote yule ambaye anafahamu utendekaji wa jambo, ameshuhudia, ameona. Kama ni jambo la kusikia, basi amesikia kwa masikio. Kama ni jambo la kuona, ameona. Kama ni jambo la kuramba kwa ulimi, amelamba yeye mwenyewe Kwa kimsingi, shahidi ni yule mtu anayefahamu undani juu ya utendekaji wa jambo linaloendelea mahakamani.
kabisa.
Ndiye shahidi. Sasa wakati mwingine tumeshuhudia baadhi ya maeneo inawezekana kwamba shahidi akawa ni mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo je, anastahili kuja mahakamani au la? Kwa hiyo utagundua kwamba katika ushahidi tuna mashahidi wa aina mbili. Kuna shahidi ambaye ni competent witness na shahidi ambaye ni incompetent witness. Kwa hiyo tuna shahidi ambaye amekamilika, lakini kuna shahidi ambaye hajakamilika moja kwa moja. Kwa hiyo shahidi aliyekamilika ni yule anayefahamu utendekaji wa mambo fulani na ambaye umri wake uko kwenye miaka 18 kwa kuendelea. Ni shahidi aliyekamilika, competent witness. Na ambaye ni hajakamilika mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo sasa kimsingi mahakama ina mamlaka ya moja kwa moja kwanza ya kumuita mtu yoyote.
Turudie tena hapo, kumuita mtu
yeyote. Hiyo ni general rule.
Na hapo tunaizungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumuita mtu yeyote.
Yeyote.
Lakini ina mamlaka pia ya kumhakikisha mtu yeyote anachukua kiapo mahakamani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba unapoitwa na mahakama usiende, maana yake umekeuka wito wa mahakama na umefanya kosa la jinai.
Na unaweza kukamatwa.
Na sio tu kukuita, unaweza kuja usiongee, mahakama ina wajibu wa kulazimisha uzungumze. Na kama hutaki kuzungumza, mahakama ina wajibu wa kuweka mahabusu ndani ya muda fulani, maana yake ni contempt of court. Ukisoma kanuni ya adhabu kifungu cha 114 kimeelezea mazingira ambayo mahakama yenyewe inaweza ikachukua maamuzi muda huo huo na kuwajibisha. Lakini sasa tumezungumzia competent witness, lakini kuna competency and comparability of witness
Ambayo naomba kwa sababu unajua hapa tunazungumza na Watanzania kwa hiyo kwenye hivyo vifungu vya Kiingereza utakuwa unatupa kidogo na tafsiri ya Kiswahili tuielewe vizuri. Au unasemaje ndugu yangu? Ndio, karibu sana.
Sasa tumezungumzia contempt of court, maana yake ni kosa la kuidharau mahakama. Mahakama inapaswa iheshimiwe, inatenda haki. Mahakama ni tukufu.
Lakini sio utukufu wa Mwenyezi Mungu, ni utukufu wa mamlaka iliyo nayo, kazi inazozifanya.
Na hapa tunazungumzia moja kati ya mihimili mitatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo mahakama inatakiwa iheshimiwe kwa nidhamu na kwa watu wote unapokuwa ndani ya mahakama. Kwa hiyo mahakama inapokuita na usije, ni kosa la kinidhamu ambapo mahakama inaweza ikakuweka mahabusu kwa siku kadhaa kwa kosa hilo. Na unaweza ukaja ukakataa kukula kiapo mahakamani, bado mahakama pia inaweza ikakuweka mahabusu, ikakupa adhabu. Unaweza ukaja ukala kiapo ukakataa kuongea, bado mahakama ina mamlaka kulazimisha uzungumze, whether umetaka au haujataka.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kwamba kimsingi ukisoma sheria yetu ya ushahidi sura ya 6 ina concept ya competency and comparability of witness. Maana yake ni kwamba mahakama si tu inaweza kukuita, inaweza kukuamuru uzungumze. Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao wamepewa immunity, wanakinga. Yaani mahakama inaweza ikawaita ila haiwezi kuwalazimisha.
Ambaye kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wakina nani na sheria inasemaje na ni sheria gani?
ambao sasa ujio wake, na hilo ni jambo la kisheria, sio la kisiasa. Maana ukishaanza kuongea hapo unaanza kushambuliwa.
Wanahisi kisheria. Na hapa leo upo kama mchambuzi, upo kama mwanasheria. Yes. Karibu.
Kwa hiyo kuna mazingira, kwa mfano ukisoma ibara ya 46 ya katiba hii imetoa kinga kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania,
ambayo ni ipi?
Kwanza hawezi kutoa na makosa ya jinai akiwa rais, wala rais hawezi kushtakiwa kwa makosa ya madai.
Okay.
Hiyo ni kinga. Na principally lazima tuelewe ni kwa nini mischief ni nini. Ukiruhusu mlango wa kufungua mashtaka kwa rais, kila siku atakuwa anaenda mahakamani, leo Mbeya, leo Dodoma, kesho Singida, kesho kutwa Kigoma. Kwa hiyo mtaanza kuona tena rais afanye majukumu yake kwa sababu kila siku anaitwa mahakamani. Kwa hiyo lakini pia ili kuruhusu tumewahi kushuhudia kuna baadhi ya maeneo watu wakifungua kesi ambazo hazina ukweli. Kwa hiyo mpaka mahakama ije itambue kwamba rais hakuwa na hatia, sio leo. Kwa hiyo ndio maana tukasema ili huyu mtu afanye majukumu yake ipasavyo, lazima huu mlango tuweze kuufunga. Na sio hata wabunge, ukisoma ibara ya 100 wana immunity, wana kinga wanapokuwa bungeni. Kwa hiyo ni jambo la kikatiba, sio jambo la kiitikadi, ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo sasa katika competence and comparability of witness, kwamba kuna mazingira ambayo ni kweli unaweza kuwa na mamlaka ya kumwita shahidi yoyote, lakini huwezi kumlazimisha baadhi ya mashahidi.
Okay.
Sasa moja ya mashahidi ambao hawezi kulazimishwa kuja mahakamani wala kuzungumza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ila anaweza kupewa summons.
Mahakama inaweza kumuita lakini haiwezi kumlazimisha aje. Nimekwambia kuja kwake ni hiari. Anaweza akaamua aje ama asije. Iko within the capacity atakayoamua yeye kwa utashi wake yeye Na asipokuja hajavunja sheria, na akija hajavunja sheria.
yeye mwenyewe.
Kwa hiyo utagundua kwamba ni moja ya maeneo ambayo kuna kinga ya kimahakama. Na sio huyo tu, viongozi wengi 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 wana kinga kutokana na majukumu walionayo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kinachoweza kusaidia mahakama ikapata hatia kwa mshtakiwa sio wingi wa mashahidi, ni uzito wa ushahidi ulionao.
Anawezekana akawa mtu mmoja tu lakini
Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba mahakama inajikita kwenye uzito wa ushahidi.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678.
880 880. Karibuni tuwahudumie.